VibrationTV, burudani masikioni pako.
Karibu sana VibrationTV na Entertainment Reporter Blue Boy, na leo kuna best interview naenda kuishi na moja kati ya masista ambao ukimwangalia tu kwanza chini mpaka juu ni sister mrembo sana ambaye ni wifi yake na Eliza. Nimeona kwa siku ya leo niweze kuchukua time kidogo kwa ajili ya kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kama utakuwa wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia entertainment hapa nyumbani kwetu, basi utakuwa unaweza kukutana na story za Eliza kuweza kujifungua. Sasa wifi mtu mwenyewe niko naye hapa, anaitwa Priska Mautamu. Niweze kuishi naye kwa siku ya leo. Je, Mautamu yapo kweli? Naenda kuishi naye aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Behind camera niko na director Say na mimi niite Blue Boy. Subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Sister, inakuwaje?
Poa.
Kama kama.
Kama kawa.
Mishes koje?
Niko fresh tu.
Nakuona busy na simu sana, unaonekana ni mtu wa mtandao sana.
Wala sio kweli, kawaida hiyo.
Kawaida. Siku 5 bila mtandao kwa zilikuwaje?
Ah, mbaya sana.
Mbaya sana. Kwa sababu gani unapenda kufuatilia vitu gani ukiwa mtandaoni?
Mambo mbalimbali tu.
Kwa hiyo uliona kama wamekunyima chakula hivi.
Yaani sana, yaani hata usingizi nilikuwa sipati.
Yeah. Mimi nimekutambulisha kwa jina la Priska, ndio mara ya kwanza leo unaonekana kwenye screen zetu. Labda una jina lingine la kuambia watazamaji wetu?
Hamna, ndio jina langu hilo.
Priska Mautamu.
Yeah.
Mautamu yapo?
Ah, sio hivyo gisi unavyofikiria. Ni jina tu kawaida.
Jina tu kawaida. Yes, si habari ambazo tuko nazo ni kwamba Eliza ni wifi yako. Je, ni wifi yako kweli?
Ni wifi yangu.
Yeah.
Maana ni mke wa kakaangu.
Ni mke wa kaka yako.
Yeah.
Lakini sisi tunajua Eliza amezalia nyumbani. Ukituambia ni mke wa kaka yako unatuchanganya.
Ni mke kwa nini? Maana yule hajakataa. Kwa hiyo ni mke sababu mimba ni ya kakaangu mimi, kwa hiyo ni lazima sisi tumuite wifi.
Lazima nyinyi muite wifi.
Ijapokuwa kakaangu ana mke mwingine, ila naye tunamhesabu kama mke, maana ana kiumbe chetu.
Ukisema kwamba kaka yako hajakataa na mwanamke kazalia kwao, hiyo ilisababishwa na nini?
Hiyo imesababishwa na familia tu. Maana familia kwa na Eliza ndio ilikataaga Eliza asije kwetu. Ila sisi tulikuwa tunamkubali kama wifi. Vitu kama hivyo.
Na sababu kubwa ilikuwa ni nini kwa kufuatilia fuatilia? Mlijua familia ya Eliza ilikataa kwa sababu gani?
Maana si wametustaki, walivyotustaki tukawa tumeongea basi poa kuhusu mambo hiyo, acha basi sisi tumchukue nani? Mke wetu. Kwa wakawa wamefanya nini? Wamekataa. Hapo tukawa familia yake inaamua. Kwa acha tuachie mzigo, sisi kama kugharamia tunagharamia fresh tu.
Yeah. Si tumezoea mpaka familia iende kustaki watu kwamba mmembebesha mtoto wetu mimba, hususa kitu kikubwa gani kuwa ni masuala ya tuseme ni mwanafunzi. Sasa kwenu nyinyi walienda kusema Eliza ni nani mpaka wafikie kumstaki kaka yako?
Yeye Eliza alikuwa mwanafunzi. Isitoshe na kakaangu alikuwa hasomi tena. Ikabidi lazima wasitaki pale, Eliza ni mwanafunzi. Lakini kuhusu wengine mambo mimi siwezi nikajua, maana ni mambo ya kiutu uzima. Kwa mimi nilikuwa najua yale ya juu juu tu.
Yes. Na kaka yako ambaye tuseme ndo baba mtoto wa Eliza anaitwa nani?
Anaitwa Deblo.
Deblu
Kwa jina maarufu anaitwa Puru.
Puru. Deblu Puru.
Kwa hiyo maarufu anaitwa Puru. Jina lake la wazazi wake waliompashia anaitwa Deblo.
Na mtoto wetu ambaye amezaliwa ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Na ni kitu gani ambacho kilihusika hapo? Kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda kumuuliza mtu mwingine ambaye anafuatilia entertainment hapa nyumbani atakwambia kwamba baba mtoto ni Bidobido, na wakati wewe hapo umetuambia kwamba baba mtoto ni Puru. Ni kitu gani ambacho kilihusika hapo kikubwa mpaka Bidobido awe kwenye midomo ya watu kwamba yeye ndo baba mtoto na wakati sio yeye?
Bidobido alikuwa hivyo sababu kwenye ma challenge nyingi yupo na Eliza, kwa hiyo ule ukaribu ule ikawa inabidi watu waongelee eti sijui Bidobido ndo baba mtoto. No, Bidobido sio baba mtoto, mtoto ni wa kwetu sisi. Vitu kama na hivyo, huyo atabaki tu kuongelea na sisi damu ni ya kwetu. Kwa kama atakuja au natulelea fresh, sisi tuko hapa, ndugu zake tupo. Kwa yule mtoto si wa Bidobido, ni wa kwetu sisi. Sijui kama mmenielewa.
Kama atakuja wewe anawalelea fresh. Yaani inaonekana kama kwenye swala la kulea mpo razi nyinyi kama familia ya mwanaume mweze kumwachia mtu mwingine alee mtoto wenu.
Ni sababu tumwachie, maana anajishobokesha. Kwa hiyo mtu akitaka dozi ni lazima umpe. Hata kama ni ya kumuua wewe mpe tu, sana itaka. Kwa hiyo mpe. Sisi tuko hapa tunatulia, tuna enjoy maisha, mtoto ni wa kwetu, tukijisikia tunamchukua. Maana ni wa kwetu sisi. Sasa ameshazaliwa. Kwa hiyo hapo kama wakao watakataa tunawaambia tupashie mtoto wetu. Kama mtabaki na wa kwenu mbaki, lakini sisi wa kwetu mtupe.
Lakini za chini chini nilisikia kwamba kipindi anambebesha Eliza mimba alikimbia kwanza, mambo kama na hayo ndio mpaka ikafikia stage ya kupelekana polisi.
No, hakukimbia.
Sema kuna mambo tu yaliyoingilianaga hapo. Maana Eliza kwanza kipindi anasema yupo mjamzito, kakangu alikuwa yupo tena humu. Alikuwa amesafiri. Kwa hiyo gisi alivyorudi ndio hayo mambo akafanya nini? Akawa ameanza kuongelekewa hapo. Ndio ikabidi waongee vitu kama familia. Yakakaa sawa tu, sio eti sababu yeye sijui polisi amekimbia mimba, no. Hiyo sio kweli, ni skendo za watu tu. Na kuhusu Bidobido, Bidobido sio mtu wetu wala sio mtu wa Eliza, yani ni best tu kawaida. Wanasaidiana kikazi. Kwa hiyo ndo anavumisha sijui hata yeye posti zake naziona, sijui naenda kumcheki mke wangu, tunaziona tu tunakaushia. Vitu kama hivyo. Yaani huyo ni best tu kawaida, sio mtu kwake.
Lakini Eliza alivyozaa mimi nimeona mpaka familia mmekuwa mkimuhusisha sana Bidobido. Yaani mnakuwa mnampigia simu, mnamuita nini na nini. Japokuwa umesema kwamba anajishobokesha, lakini inaonekana kama familia nayo inajishobokesha kwake.
Sisi kama familia yetu tukumpigia simu, waliompigia simu ni wakao na Eliza. Maana Bidobido ni rafiki. Inabidi wafanye nini? Wamwambie, maana ni rafiki wa mtoto wao. Kwa sisi kama sisi no, hiyo haituhusu.
Na lile swala la Bidobido kujitangaza tangaza kila muda kwamba mtoto ni wake, mtoto ni wake, mke ni wake, kwenu kwanza ilikuwa nafikiaje nyinyi kama?
Bidobido alikuwa anatangaza hivyo sababu tu challenge zake zifanye nini? Zipite tu, yani zilike like nyingi sana. Lakini kuhusu sijui nini, ni mambo yake tu anajishobokesha, anafanya mambo yake ili aende kwa haraka. Lakini kuhusu mtoto hapo amegonga mwamba.
Yes. Na mmepangilia mzazi wetu atatokea wapi?
Atatokea nyumbani kwao. Lakini kila kitu kyote tumeshaweka mipango fresh. Ya, kwani nyinyi tunakuja kujilia mpunga.
Kwa hiyo ni sisi kuja kujilia mpunga, lakini kila kitu atagharamia kwao na mwanaume.
Sisi tupo tunagharamia kila kitu.
Neno moja ya kuelekea siku hiyo ambayo itakuwa ya sherehe.
Neno moja. Niwakaribishe tu ndugu zangu. Karibuni, kila kitu kipo. Yeah.
Kila kitu kipo.
Ila kuhusu skendo kusema sema sijui Bidobido mtoto ni wa kwake, atafute mke ambaye atazaa naye. Asiwe anaparamia mbegu za wengine. Kama yeye ana mbegu ya kukomaa akatafute mbegu. Yeah.
Lakini nikikumbuka asubuhi kipindi naongea nawe kwenye simu, kipindi nakuuliza kwamba baba mtoto ni nani, wewe uliniambia kwamba mbona unauliza sana, inaonekana na wewe ulipita hapo. Unataka kutumaanishia kwamba Eliza alikuwa ni mtu wa kupita pita na yeyote au?
Sio eti kupita pita, sema hujanielewa. Yeah, maana mimi nilifikiri ni kama wale wale tu wakupenda kujishobokesha, sijui mtoto ni wa kwangu. Maana wengi kipindi Eliza ni mjamzito wengi walimkimbia, unaona. Wengi waliacha shobo naye. Baada ya kusikia baba mtoto anaonekana ndo akawa anafanya nini ule ukaribu. Unaona? Sababu mtoto anazaliwa kila mtu nakuwa ni hivi ni hivi ni hivi, why? Si unaona siku zote mtu akiwa mjamzito, siku zote mimba ni fumbo. Ila akifumbuliwa kila mtu anataka nini? Hataki ile kitu ambacho kimetoka ndani yake. Sasa hapo watu wengi wanajishobokesha sana. Ila tu niwaambie tu wasio na shobo nyingi. Wasije kutuia mtoto bure, watu waachie sisi. Yeah.
Kaka yako ana umri gani?
Kaka yangu ana miaka 22 hivi. Yeah.
Eliza ana miaka mingapi?
Kuhusu wifi yangu sijui. Hiyo ni mambo ya mume wake ndo anajua hiyo, ila mimi sijui.
Haujui.
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Ewe ni mtazamaji wetu wa VibrationTV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter, na kama ulifuatilia kipindi mwanzo mwisho, nilikuwa na Sister Mautamu Priska. Nimeongea naye tu vitu vingi, kanifungukia vitu vingi, pia kaniambia kwamba Bidobido acha shobo, mtoto sio wako, mtoto ana baba yake ambaye anaitwa Deblo. Na pia akatuambia kwamba siku ya sherehe yeyote yule ambaye ana haja ya kwenda kula wali anakaribishwa, wali itakuwa ya kumwaga, yani vitu ni vingi ni vingi ni vingi. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. My name is Blue Boy Entertainment Reporter, behind camera niko na Director Say.
VibrationTV, burudani masikioni pako.